Katika chuo cha sayansi na teknolojia cha Bonde la Ufa, miche ya miti ya kiasili 5,000 ilipandwa kwa ushirikiano wa wanajeshi na benki ya Equity pamoja na wadau wengine katika kuadhimisha siku ya dunia ya 51.
We are planting in celebration of Mother Earth and also sensitizing the communities around us that trees are very important.
Kulingana na Kapteni Desmond Ila, shughuli hii ilianzishwa mwaka 2003 katika juhudi za kuafikia asilimia 10 ya misitu ifikiapo mwaka 2022.
As a unit, we also have a set target of planting trees per year, whereby we have to plant trees during the rainy season, and as for now, you can see that there are a lot of rains. So this is the best time for us to plant trees.
Meneja wa Equity Bank eneo la Bonde la Ufa, Collins Mukangu, amesema benki hiyo inapania kupanda miti milioni 35 ifikiapo mwaka wa 2030.
We have partnered with KFS, Kenya Forest Services, and we want to change the environment by planting 35 million trees.
Within the Nakuru County, we go to schools and we are nurturing young environmental stewards so that, as these young pupils and students grow, for them to interact with nature is fun.
Siku ya dunia huadhimishwa ili kutoa changamoto kwa binadamu kuwajibika katika kutunza mazingira, haswa wakati huu ambapo mabadiliko ya tabia nchi yanashuhudiwa kote ulimwenguni.
As we enter to the UN decade of landscape restoration, which is the next 10 years, we need to make sure that we take care of our environment, because if we don't take care of our environment, then we will be destroying ourselves.
It is us who interfered with the earth, and now the earth is responding, but in a negative manner.
Dan Kaburu, K24, saa 1.